Halo, napenda leo nije kushare na nyinyi maswala kadhaa ya kuhusu toxic. Toxic. Je, uliwahi sikia neno toxic? Je, uliwahi kusikia neno detoxification? Maswala haya leo ni muhimu mimi na wewe tuyafahamu kwa ajili ndio maisha tunayoishi leo. Leo magonjwa mengi yamekuwa tunashindwa kujua nini chanzo chake. Mtu anaweza akawa anajisikia kwamba yuko tafrani, anaumwa na kichwa, anachoka, anasema ni chronic fatigue. Mtu anakuwa na depression, mtu ananenepa bila mpango. Yote haya ni kwa ajili ya toxic mbalimbali ambazo huenda tunakunywa, huenda tunazivuta, huenda tunapakaa, ama huenda tunalalia katika vyumba vyetu ama katika vitanda vyetu. Toxic zipo nyingi. Kuna petrochemicals toxic, kuna plastic toxic, kuna vitu vingi. Na hivi vyote vinakwenda kuleta matatizo yapi? Tunapata neurotoxins, tunapata cardiotoxins, tunapata kidney toxins na sehemu mbalimbali za mwili. Ndio mtu, kuna wakati mtu anaweza akajikuta kwamba hajielewi, ni tafrani tu. Kumbe toxin hizi zimeshakuwa nyingi katika mfumo wake wa ini. Kikubwa sana tunapata constipation. Constipation, yani mtu anakosa choo. Ukiona kwamba unakosa choo kwa muda mrefu, ujue kwamba muda wowote unaweza ukapata tatizo la ini. Kwa ajili colon inaposhindwa kutoa uchafu, ule uchafu unaweza ukajirejea na ukaenda kuharibu ini. Hizi ni physiology za vile colon inatoa uchafu na vile uchafu unaweza ukajirejea kwenda kuharibu ini. Haya yote yanaletwa na nini? Yanaletwa kwa ajili ini limechoka kuchuja toxins ambazo zinaingizwa kila wakati, either kwa kunywa, either kwa kula, either kwa kupaka. Kwa mfano, leo kuna tafiti ambazo zinafanywa kwamba zimeona kwamba wanawake wenye kutumia makeup wanaingiza toxins zaidi ya alfu na alfu kwa siku. Makeup ambayo unaitumia wewe ipo katika uso wako, ukadhani kwamba hujaila ndio, lakini jua kwamba kuna skin cells ambazo zipo hapa zinapeleka ile toxins moja kwa moja kwenye mfumo wa damu na damu inapeleka kwenye ini ili ini ichuje. Sasa ini linapokuwa linabanwa na toxins nyingi, mwishoni lina swell, linavimba na zile wanasema kwamba zile cells ambazo zimo kwenye ini zina burst na unafeli ini na unapata tatizo kubwa la kiafya katika maisha yako. Tule vitu vya organic, tunywe maji ya kutosha na tu eliminate toxins ambazo zipo kwenye miili yetu. Japo kuna zingine hatuwezi kuziepuka, lakini pia na kuna zingine huwa tunaziingiza wenyewe kwa nguvu na kuchosha mwili kuweza kutoa toxins hizi. Ini ni kiungo kikubwa sana cha mwili wa binadamu kwa kuweza kuchuja sumu mbalimbali, lakini pia nalo huchoka. Likichoka ndilo linafeli. Kwa hiyo zingatia afya yako, badilisha mfumo mzima wa maisha yako kwa kula vitu ambavyo vyenye afya na kuweza kulisaidia ini kuweza kufanya detoxification ya uchafu ambao umo katika mwili wako. Afya yako ni mtaji wako na mtaji wako mkubwa ndiyo afya yako. Zingatia afya yako.